Mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba tunazungumzia kuhusu saratani ya mapafu ama saratani kwa ujumla kwenye mada yetu ya leo, ambapo moja kwa moja sasa tunaungana na mwandishi wetu John Wanyama, yuko katika mji wa Eldoret katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi mjini humo. Wanyama.
Naam, Babu, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hospitali hii ya wale ambao watu wanashughulikiwa na mambo na ugonjwa huu wa saratani, kwani unakumbuka kwamba ugonjwa huu imekuwa janga kwa wakazi na wananchi wote katika taifa hili la Kenya. Lakini katika hapa niliko, niko kwenye wodi ya wale wagonjwa ambao wanalazwa, wagonjwa wa saratani, na jambo hili ambalo tunazungumzia leo ni swala ambalo limewaacha wengi tu wakiwa wanahangaika, kwani swala la saratani, Babu, ni jambo ambalo kifedha wale ambao wanatibiwa ni fedha nyingi ambazo zinaenda pale, licha ya kwamba kuna ile huduma ya NHIF ambayo inawashughulikia, lakini wanasema kwamba inashughulikia kwa kiwango kidogo tu. Na leo ninaye daktari ambaye tungependa tuzungumze naye aweze kutueleza, je, ugonjwa huu hasa saratani ya mapafu inaleta dalili zake ni zipi na inajulikana kwa kiwango gani, na iwapo iko kwa kiwango kikubwa katika eneo hili la Uasin Gishu. Naam, asante sana Daktari Meli kwa kujiunga nasi, na siku hii tunazungumzia swala la saratani ya mapafu. Ugonjwa huu uko kwa wingi katika eneo hili ama ni nadra?
Asante Bwana Wanyama, na ni nashukuru kwa nafasi hii ili tuweze kuongea pamoja kujielimisha kuhusu ugonjwa huu wa saratani wa mapafu. Jinsi ulivyosema, magonjwa haya ya saratani yamekithiri mno katika nchi hii yetu na hata kwenye kaunti zetu hapa Uasin Gishu, mahali ambapo tunafanya kazi nyingi, tumeona magonjwa haya ya saratani kila sehemu ya mwili. Hasa leo tutaguzia tu kidogo kuhusu ugonjwa wa saratani wa mapafu. Ni ugonjwa ambao kwa wingi, ugonjwa huu jinsi ya magonjwa yale mengine ambayo tunajua, ni ugonjwa ambao usipotibiwa hatimaye utafanya mtu aweze kukosa kuishi, utafanya mtu uhai uweze kuondoka. Na katika statistics, kwa sababu bila kuongea kuhusu statistics hatuwezi tukaelimisha wananchi wa Kenya kuhusu magonjwa haya. Katika dunia mzima, kansa ya mapafu ndiyo inaua watu zaidi kuliko kansa yoyote kwa jumla, nchi zote za duniani. Ye unajua kwamba Kenya imo ndani ya nchi hizo. Kwa hivyo inamaanisha ugonjwa huu uko kwa wingi, ila kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kugundua huu ugonjwa kwa haraka mapema, mara nyingi hatuna hiyo statistics jinsi tunavyo statistics ya saratani ya sehemu zingine za mwili kama matiti, kama prostate, kama matumbo. Yeah. So lung cancer katika dunia mzima ina cause 27% ya vifo. So ukiona 27% ikifuatiliwa na breast cancer 14%, tuko na prostate cancer around 8%, colon cancer 8% na yale magonjwa mengine ya saratani. So ukiona 27% hiyo ni representation ya kile kinaendelea katika nchi zetu. So inafaa tuweze kuelewa zaidi kuhusu ugonjwa. Mara nyingi tunatibiwa magonjwa ya mapafu, kwa mfano infections kama TB, pneumonia, na muda mrefu unatibiwa na unapata kuwa haupati nafuu. Hatimaye unaelezwa kuwa oh, kwa kupiga picha tumefahamu kuwa kuna uvimbe kule ndani ambao tunafikiri ni saratani kwa kufanya vipimo zaidi, na tumepoteza muda huo wote, na mara nyingi hatuwezi hata tukagundua. Watu unapata wanakufa na kuweza kujulikana ni nini hasa ilifanya hivyo. Kwa symptoms ya ugonjwa huu wa saratani ya mapafu, mara nyingi utapata mgonjwa akiwa na kikohozi kwa muda mrefu, unatibiwa, hatuoni kuna mabadiliko. Mara nyingi wagonjwa hawa huenda kwa hospitali za kule nyumbani, vijijini, dispensary, Unaenda sub-county hospitals, unatumia antibiotics, unaambiwa ni pneumonia, unaambiwa ni homa, lakini unapata nafuu kidogo, ugonjwa naye unaendelea zaidi. Kikohozi, na ugonjwa ukiendelea kukua zaidi, basi unaweza anza kupata huyu mgonjwa anaanza kusikia uchungu kwa kifua, hatimaye anakosa hata kuweza kupumua vizuri, anaanza kupumua kwa haraka ama kuwa na ugumu wa kupumua. Na kwa sababu amekuwa akitibiwa infections ambayo ni pneumonia, mara nyingi iwapo mgonjwa asipate nafuu kwa haraka, huwa tunauliza basi tupige picha na tuangalie, na picha ambayo tunapiga ya kwanza huwa ni x-ray, chest x-ray.
Naam. Naam.
Na chest x-ray utapata ni picha kama hii, utapata ni picha kama hii, na ukiangalia kwa hii x-ray, sehemu ambayo ni nyeusi ni sehemu ambayo mapafu yako sawa sawa, lakini hapa mahali kuna sehemu nyeupe, hapa ndio kuna uwezekano kuwa kuna uvimbe ambao ni lazima tuchunguze zaidi. Na tukipata kama kuna uvimbe kama huu, haitoshi hapo, tutauliza picha ambazo zitaonyesha zaidi, na mara nyingi tunauliza CT scan, tuangalie vizuri ni infection ama ni nini. Na tukipiga picha mara nyingi unapata hata kuna maji kwa kifua ambayo inafanya mgonjwa aweze kukosa kupumua. Na hapo ndipo tutasema tuchukue nyama kidogo, tupime, tuangalie ili tujue huu ni ugonjwa mgani. Na tukishajua kuwa ni saratani, basi tutaongea na familia tuweze kuongea kuhusu matibabu.
Naam. Daktari, pengine mapafu ni sehemu moja ya mwili ya mwanadamu ambayo ina nyama kubwa sana. Pengine saratani inachukua muda gani kwa kuweza kuangamiza hasa kabisa mtu aweze kuaga dunia?
Kwa kawaida ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ukijulikana, ukiweza ku compare na yale magonjwa mengine ya saratani, huu ni ugonjwa ambao unakuwa kwa haraka sana, kwa sababu saratani hii ikiweza kuingia kwenye mapafu, mapafu inafanya kazi muhimu zaidi mwilini ya kuchukua ile oxygen, na kama huu uvimbe utaweza kuguza sehemu ambayo inasaidia ili mtu aweze kuvuta hiyo oxygen, basi utakosa kupumua na utapata mtu anaweza kukosa kuishi kwa muda mfupi. Na huwa tunasema kwamba ukishajulikana kuwa na huu ugonjwa, mara nyingi tunaweza kukuwa na ile stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Ukipatikana kuwa uko na stage 4 ugonjwa huu, mara nyingi mtu kuishi hata miezi 6 huwa ni vigumu sana. Lakini iwapo itapatikana ikiwa mapema, basi unaweza pata matibabu kama upasuaji, madawa ya chemotherapy ya kupitia kwa mizizi. Mara nyingi tunaweza pata madawa ya mizizi pamoja na radiotherapy. Ya hivyo ndivyo tunatibu ugonjwa huu wa saratani wa mapafu. Ikipatikana mapema, upasuaji na unaweza ishi.
Naam, daktari, pengine nikikuuliza tu swali langu tukienda kumalizia, matibabu yake ni ghali namna gani? Gharama yake ya kutibu iwe stage 1, stage 3 vile unasema ama stage 4, ni gharama ya juu, na kama inaweza kutibiwa hapa katika taifa hili letu la Kenya?
Tunaweza tibu ugonjwa huu wa saratani kulingana na stage ambayo imeweza kujulikana, lakini kwa ujumla matibabu haya ni ghali, kwa sababu zaidi ya kupeana matibabu ambayo tumejua kwa muda mrefu, kuna research imeonyesha kuwa kuna matibabu zaidi mengi ambayo tunaweza tumia juu ya yale ambayo tumejua kwa miaka 30. Na ndio tuweze kutumia haya matibabu, lazima tukishachukua ile nyama kutoka ule uvimbe, basi lazima tuipime zaidi. Tunafanya vipimo ambavyo tunaita genetic mutational analysis, na hivyo vipimo ni ghali. Unaweza pata kufanya kipimo hicho ni zaidi ya shilingi 100,000 au jaanza matibabu. Baadaye iwapo utapata kuwa vipimo hivyo vimeonyesha kuwa mgonjwa anahitaji matibabu ambayo ina target, kwa sababu tukiongea kuhusu saratani ya mapafu, kuna research, kuna information nyingi ambayo tunajua, na mara nyingi tukipata kuwa kuna mutation mahali saratani inaanzia, tunataka kuswitch off. Hatutaki tu kuua cell, tunataka kuswitch off ile mutation ambayo inaanzisha ugonjwa huu. Na jinsi ya kuswitch off, kuna madawa ambayo tunatumia ambayo ina target specifically mahali kuna hiyo mutation. Na madawa hayo ni ghali. Tunaongea kuhusu kwa mwezi shilingi 200,000 na kwenda juu.
NHIF inalipa hayo matibabu yote ama mgonjwa pia atagharamia?
Well, tunashukuru NHIF wamejikaza, wamelipia matibabu haya kwa wingi, lakini bado, kwa sababu kama ni matibabu ya mara ya kwanza, NHIF italipa sehemu ndogo mno, shilingi 25,000. Na kama matibabu haya unahitaji 250,000, 300,000 kulingana na vile mgonjwa yupo, then ile mchango wa NHIF ni mdogo mno, na wagonjwa hawa wengi hawawezi kumudu.
Naam. Daktari, swali langu la mwisho kabisa, wagonjwa watano ambao wanaugua ugonjwa wa saratani ya mapafu, tumeambiwa kwamba kuna aina mbalimbali ya saratani. Wagonjwa watano ambao wako na ugonjwa wa saratani ya mapafu, ni yote utaitibu kama yote ni sawa, ama hiyo ugonjwa huo ni tofauti pia japo ni kwamba ni ugonjwa moja, saratani ya mapafu?
Asante kwa kuuliza hilo swali, kwa sababu mara nyingi wananchi, watu hufikiri ugonjwa wa saratani ni ugonjwa mmoja. Hata ingawa tunajua ugonjwa wa saratani ya matiti ni tofauti, ya prostate ni tofauti, ya colon ni tofauti, tukienda kwa ugonjwa mmoja kama saratani sasa, tuko na magonjwa tofauti ya saratani ya mapafu, magonjwa kama matano, na magonjwa haya yote tunatibu tofauti. Tunafanya ile tunaita personalized medicine. Unaona mgonjwa kama ni mmoja, hauoni kama wako general, kwa sababu utapata mgonjwa kwa ile vipimo niliweza kusema tunaita genetic mutational analysis. Utapata kuwa kuna mwingine ako na hizo mutation, kuna mwingine ana. Kwa kusema tu, kwa wale ambao wanapenda kusoma zaidi, huwa tunatafuta kwanza mutation tunaita EGFR mutation. Kuna nyingine inaitwa ALK mutation. Na hiyo yote iko na targets yake. Na hata tukiweka mutations kando, hata tukiongea kuhusu mgonjwa mwenye ako na stage 3 cancer ya mapafu na yule mwenye ako na stage 1 cancer ya mapafu, jinsi ya kutibu yote ni tofauti. Na kabla hujaondoka, ningependa tu kugusia kuwa kuvuta sigara, kwa sababu hii hatutamaliza this interview kabla hatujaongea kuhusu kuhamasisha Wakenya waweze kuachana na kuvuta sigara ama kutumia tobacco, kwa sababu mchango mkubwa wa kuanzisha huu ugonjwa ni kutumia sigara, kwa sababu ile hydrocarbons yenye iko kwa sigara ndio basi inaanzisha zile errors, zile mutations kwa genes ambayo itaanzisha huu ugonjwa. So tuweze kuachana na kuvuta sigara, na pia tujue kuwa hata kama huvuti sigara pia ugonjwa huu unaweza kukushika.
Naam. Pengine tunaambiwa vumbi, ile vumbi hasa safi kabisa nyororo ile ambayo inatoka pengine kwa AC ya gari pia inaweza sababisha ugonjwa wa saratani ya mapafu. Kifupi tu.
Well, sidhani kuna utafiti ambao umeonyesha kuwa kuna uhusiano kati ya AC ama vumbi ama kukaa kwa nyumba ambayo haina ventilation ya kutosha. Siwezi nikasema kuwa tuna information, tuna data kutoka utafiti ambao una support hiyo, lakini sigara hiyo imejulikana na sio healthy. Tunajipatia risk ya kupata kansa ya mapafu na hata magonjwa mengine kama ya moyo na sehemu zingine mwilini.
Asante sana Daktari Meli. Naam, Babu na Mwanahamisi, vile mlivyosikia ni kwamba licha ya kwamba ugonjwa huu haujulikani sana hata katika kaunti hii ya Uasin Gishu ama katika taifa lote nzima, lakini la kusikitisha ni kwamba unaua wengi, kwani wengi hawagundui mapema iwapo wako na ugonjwa huu au la. Kwa hivyo ugonjwa huu watu wengi wanahimizwa tu waende katika hospitali na kuchunguza iwapo wana shida hii au la. Lakini wagonjwa wengi wanaougua saratani katika hasa ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa na magharibi yote, jambo la kusikitisha pia, Babu na Mwanahamisi, ni kwamba hakuna yale mashine ya radiotherapy katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi. Kuna zile majumba ambayo yamejengwa vizuri na yamekuwa hapo kwa takriban sasa miaka 5, lakini wagonjwa wanahangaika kufikia sasa, kila wakati wanasafiri kule kuelekea Nairobi katika hospitali ya Kenyatta kutafuta huduma hii muhimu. Kwa hivyo kilio cha wengi ni kwamba serikali ifanye hima na mashine hii iweze kufika hapa, angalau wale ambao wanaugua saratani hizi waweze kupata huduma hii. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada.